Baada ya kufukuzwa kazi na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, akiwa na hisia kali, amezungumza na kueleza kuwa alifutwa kazi kwa sababu ya masuala matatu: ugawaji wa mzigo wa ulinzi, umuhimu wa kuwarejesha mateka na haja ya kujifunza masomo kupitia tume ya uchunguzi ya serikali kuhusu Oktoba 7 na vita vilivyofuata. Kuhusu swala la kujiunga na jeshi la IDF, alisema kuwa swala hilo si tu la kijamii bali ni mada muhimu kwa uwepo wetu, usalama wa Israel na taifa linalokaa Sayuni. Israel itakabiliana na changamoto ngumu katika miaka ijayo, alisema. Katika hali hizi hakuna njia nyingine. Kila mtu lazima ahudumu katika IDF na kushiriki katika jukumu la kuilinda Israel. Alionya kuwa sheria ya kibaguzi ya ufisadi kuhusu usajili wa Haredi ambayo muungano unasisitiza haipaswi kupitishwa. Kuhusu mateka walioko Gaza, alidokeza wazi kwamba Israel inapaswa kukubali mpango wa kuokoa hata kama utawaacha Hamas wakiwa Gaza. Yeyote atakayekufa miongoni mwa mateka hawezi kurudishwa. Hakuna na hakutakuwa na toba kwa kuwaacha mateka. Itakuwa kama alama ya Kaini kwenye paji la uso wa jamii ya Israel na kwa wale wanaoongoza njia hii ya kimakosa. Aliitaka serikali kufanya uchunguzi juu ya Oktoba 7, akisisitiza haja ya kupata ukweli na kutoa masomo ya kijeshi, kisiasa na kiusalama. Gallant alisema kuwa hiyo ndio njia pekee ya kuandaa vikosi vya Israel kwa changamoto za siku zijazo. Akiwa na machozi, alisema kuwa usalama wa Israel ni dhamira ya maisha yake. Gallant alisifu juhudi za kivita za Israel akisema, tumeishambulia Gaza na Lebanon, ugaidi katika Yudea na Samaria. Tumewaondoa viongozi wa kigaidi duniani kote na Mashariki ya Kati. Tumefanya operesheni kwa mara ya kwanza kwa shambulio la kijasusi la haraka na hatari katika Iran. Tangu Oktoba 7 nimejikita kwenye jukumu moja, ushindi katika vita, alisema. Gallant alionya juu ya giza la kimaadili ambalo limeikumba nchi hiyo. Hakumtaja Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kamanda huyo wa zamani wa kikosi cha wanamaji na jenerali alimaliza hotuba yake kwa kutoa heshima kwa waliokufa vitani, mateka na familia zao. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.